Naam, katika taarifa nyingine, serikali imetoa wito kwa Wakenya kuchukua fursa hii ya mvua ya masika inayoendelea kunyesha katika maeneo mengi humu nchini kupanda miti zaidi. Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema kwamba kupanda miche zaidi ya miti kutasaidia nchi hii kufikia lengo lake la kitaifa la kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032.
Ukame ulioshuhudiwa nchini uliathiri zaidi idadi ya misitu nchini, na sasa serikali inaendelea kuwahimiza Wakenya kupanda miti ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya anga. Na huku mvua za masika zikiendelea kunyesha katika maeneo tofauti humu nchini baada ya misimu mitano ya kutonyesha, Naibu Rais Rigathi Gachagua anasema huu ndio wakati mwafaka kupanda miche ya miti.
Confident that with the ongoing rains, we will restore our climate, we will restore our livelihoods, people will grow more food, and will attain food security.
Naibu Rais pia alipongeza juhudi za wakazi wa misitu ya Hombe na Kaburu katika kaunti ya Nyeri ambazo zimepelekea kuhifadhiwa kwa chemichemi ya maji ya msitu wa Mlima Kenya.
This forest is a reminder that with resilience, with commitment, with resolve, human beings can achieve their freedom and whatever they desire.
Wakazi walitumia fursa hiyo kutoa shukrani kwa serikali kwa kusambaza mbolea ya bei nafuu. Zainab Said, Darubini.